Elimu ni kwamba washikadau wa elimu katika kaunti ya Migori wameibua wasiwasi kuhusu uadilifu wa mitihani ya kitaifa humu nchini. Hii ni baada ya wanafunzi zaidi ya 4,000 kukosa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE uliotangazwa hivi majuzi na waziri katika Wizara ya Elimu Ezekiel Machogu. Washikadau hao wanaeleza kuwa udanganyifu katika mitihani ya kitaifa haisaidii wanafunzi hao kamwe, bali inasambaratisha sekta ya elimu humu nchini.
The cheating of exam is not helping the student at all. You know very well that if a student scored a grade of A, then that grade A can land this student even to do medical courses, engineering courses, and these courses needs a lot of IQ, a lot of intelligence. And if the student did not score this grade as per his or her hard work, these students will have a lot of challenge when he joins the university, and even his production will not be good. And many of them, as I know, as a teacher, have dropped out of those courses and opt to take other ordinary courses. And they are denying the right student an opportunity to take these courses that can help our country.